Meanwhile, the Isiolo woman representative Rehema Dida Jaldesa has thrown a spanner in the works of her friendly relationship with the county Senator Fatuma Dullo after she accused her of being ungrateful to Deputy President William Ruto. Jaldesa sent a firing shot to her Senate counterpart that her goose was cooked if she continues disregarding the hustler narrative spearheaded by Deputy President William Ruto. She was speaking at the Isiolo Police Grounds yesterday while distributing commodities to women and youth, courtesy of the National Government Affirmative Action Fund.
Sisi viongozi wa national tufanye kazi pamoja. Mimi nataka niseme ule kiongozi ambaye atapiga simu ati kwa redio aseme ati hii mambo ya wheelbarrow ni takataka, vile juzi seneta yetu amesema, tunasema mara hii tumekusamea. Mara ingine ukianza kusema ati wheelbarrow ni takataka, wewe naye chuma yako iko wapi? Kwa moto. Kila mtu kwanza alifanyiwa kazi ni seneta wetu Fatuma Dullo. Alipewa nominated senator kwa chama ya URP. Baada ya hiyo akapewa deputy majority leader. Hii kazi anatembea gari kubwa kubwa ilitokana na Ruto, na hata hiyo ofisi mbili yako naye imetoka. Tafadhali tunakupenda, lakini wewe naye heshimu wheelbarrow yetu.
Today, a group of elderly people from across the country have started a 5-day